Bwana Yesu asifiwe. Baada ya tukio unalolijua wewe, sikuwepo kwa sababu kuna watu walitumwa, na sijui wametumwa kutoka wapi na nani, ila walitumwa kwa ajili ya kuja kukatisha uhai wangu. My God. Maumivu ya kudharauliwa, umasikini ni kila siku, nami ninajipa. Let me speak to you. Oh, ipo siku yako tu. Ipo siku nami ni ba. Listen, let me talk to you. It is not the day for God to bless you. Sio siku ya Mungu kukubariki, ila ni siku ya Mungu kukutana na wewe kuliko namna ambavyo unamjua. Anasema tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni ndani ya Kristo Yesu. Do you get what I'm saying? Tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni ndani ya Kristo. That blessing is not money. Hiyo baraka sio gari, hiyo baraka sio pesa wala nyumba. Kama ingekuwa ni nyumba au ni gari au chochote, Yakobo angempa wanyama mtoto wake wakati Isaka angempa wanyama mtoto wake wakati anaondoka. But alisema hivi, kalete kitu nile, moyo wangu ufurahi ni kubariki. Then this man Isaac akaachilia mkono wake kwenye kichwa, kumpa hata shilingi 100, kumpa dhahabu wala chochote. So you need to understand maana ya ubarikiwe. It is not about money, it's not about the car. It's about knowing God, it's about the revelation of God. Wewe nibarikiwe, nibarikiwe, nibarikiwe. G, G. Ninakushukuru Mungu.